Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bana, unaambiwa mambo yamefika pabaya sana. Mambo ya ugomvi wa Diamond Platinumz pamoja na Harmonize, hatua yake iliyofikia kwa sasa ni mbaya kuliko. E bana, tumeweza kupokea taarifa hivi punde mara baada tu kuweza kuona sekeseke likiendelea kupitia mitandao ya kijamii kati ya Diamond Platinumz pamoja na Harmonize. Sasa maamuzi mazito yameweza kuchukuliwa. Tunajua kwamba source kubwa ya ugomvi wa Diamond Platinumz kwa hivi karibuni, yani inazungumzia issue ya leo, ni mara tu baada ya Diamond kuweza kupost video ya Rayvanny akiwa ana perform kupitia jukwaa la MTV EMA, MTV EMA, au sio? Naweza nikasema hivyo kwa lugha nyepesi sana mradi uweze kunielewa. Sasa issue ya Diamond Platinumz kuweza kupost na kuandika caption ambayo kidogo imeweza kuzua gumzo, ndio ambayo ameweza kuleta makubwa zaidi mpaka Harmonize naye akaamua kufanya jambo ambalo kiukweli sijui, lakini hatua iliyochukuliwa kwa sasa tutajua tu kwamba mwisho wake itakuwaje. Sasa jambo limeweza kufika ukingoni na hatimaye mambo yameweza kuwa makubwa zaidi, lakini nikisema ukingoni na maana kwamba huenda tutapata solution ya watu wawili itakuwaje. Sasa ungana nami kuanzia hapo ilipoanza mpaka mwishoni mwa video hii hapa, ila tu usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wetu maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. E bana, unaambiwa kilichotokea mara baada ya ugomvi wa Diamond Platinumz na Harmonize kupamba moto ndo hichi hapa ambacho nimekuletea. E bana, tunajua kwamba usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa kugawa tuzo za wasanii ambao waliweza kushiriki katika kunyang'anyia ama niseme kupambania tuzo za MTV. Sasa mambo makubwa yameweza kuibuka na tumeweza kuona kwa upande wa Diamond Platinumz hajafanikiwa kuweza kupata kile ambacho huenda alikuwa akitamani, lakini mwisho wa siku kwa upande wa Rayvanny kidogo hatua iliweza kumfikia katika naweza nikasema katika bahati fulani, yani kwamba Rayvanny aliweza kupata bahati ya kuweza kuperform kupitia jukwaa hilo la MTV EMA. Sasa jambo la kushangaza, kwanza kabisa Diamond Platinumz aliweza kuposti video ya Rayvanny akiwa na perform and akaandika maandishi haya ambayo na kusoma kupitia akaunti yake Instagram. Diamond Platinumz aliweza kuandika hivi: the first African artist to perform MTV EMA, akammention pale Rayvanny Chui, and then akaandika niwakumbushe, nawakumbusha msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level. Rayvanny, vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Akaweza ku hashtag up WCB for life and hashtag next level and aka hashtag pale Tetema. Sasa nirudie kidogo hapa kwa umakini sana kabla sijakwambia kitu gani ambacho kimeweza kujitokeza hivi karibuni mara tu baada ya sekeseke hili kuweza kuendelea mitandaoni. Diamond Platinumz alianza kwa kuandika ujumbe huu hapa kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo aliandika na kupost video ya Rayvanny akiwa ana perform, and then Diamond Platinumz akaandika hivi: the first African artist to perform MTV EMA, akamention by Rayvanny Chui, and then akaandika nawakumbusha msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania. Hizi ni tuzo kubwa sana ndugu mfuatiliaji wa King Po TV, ambazo naweza nikasema zina ukubwa yani kwa asilimia kubwa. Tukizungumza swala la muziki, basi sidhani kama tunaweza tukakosa kuzungumza mambo kama haya, kwa sababu msanii anapokuwa anafanikisha kufanya jambo fulani kupitia tuzo za MTV EMA, basi lazima tuweze kumuongelea kwa ukubwa, na ndio maana ameweza kuzua gumzo sana. Sasa Mondi aliweza kuandika hivyo na akaandika alichojivunia kwamba ametokea Tanzania, of course mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level. Rayvanny, vijana wenzangu tujifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili Sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tuishie na tusiishie kwenye mihadalati. Sasa jambo la kusema kwamba vijana wenzangu tuweze kuishi kwa nidhamu na fadhila, hili jambo limeweza kumgusa Harmonize direct kabisa, limeweza kumgusa japo ukiangalia hapa Diamond Platinumz yeye hakutaja jina la mtu yeyote yule. Sasa tumeweza kuona wasanii wengi wameweza kujiingiza katika masuala ya mihadarati na vitu kama hivyo hapo. Sasa Harmonize sijui kwa nini akaweza kupanic sana na akaamua kushusha bonge la ujumbe. Najua umeweza kupata, lakini acha kwanza ni usome mradi niweze kuletea kile ambacho kimeweza kujitokeza. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram status aliandika hivi: vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndiyo hivyo basi Tanzania yote inanidai. Pia ukishapokea mamilioni ya shilingi, yani milioni 600, ukishavuta unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenyewe, wewe mwenye miaka 11 na mwenye miaka 6 umefika wapi? Maana ba ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA, licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia. Vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina mama level, waendelee kutukana watu unaotaka wa kuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Vijana jifunzeni kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzio. Sio vizuri kaka. Hebu nirudie hapa. Harmonize ameweza kuhusisha masuala mawili hapa naona. Swala la kwanza ni ile milioni 600 ambayo Harmonize alikuwa ameweza kuitoa mara baada ya kuweza kuondoka pale WCB. Sasa ameweza kuandika kwamba vijana, maana kama ndiyo hivyo basi Tanzania yote inanidai. Pia ukishapokea milioni ya shilingi ambayo ni milioni 600, ukishavuta unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana jitahidi kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga. Alafu hapo kuna kitu aliongea cha kuhusiana na swala la miaka, ambapo aliweza kusema hivi, vijana jitahidi kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6. Diamond Platinumz mpaka sasa anaweza nikasema ana miaka mingi sana katika game, kama sio 11 eti ana miaka kama 11 hivi katika game, lakini Harmonize yeye mpaka sasa ana miaka 6. Lakini alichokiandika hapa kwamba vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6 umefika wapi, maana baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA. It means kwamba hamna jipya ambalo labda pengine Diamond Platinumz anaweza kujivunia kwa sasa, japo ipo ndani ya game akiwa na miaka 11 na huyu ana miaka 6 ndani ya game, lakini mambo ambayo wanayafanya ni yale yale, kwa hiyo hakuna cha utofauti. Na maana akaendelea kuandika maana baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA, licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia ambapo ni Dar es Salaam Tanzania, lakini sio Dar es Salaam in general, Tanzania nzima, si ndio? Sasa vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo. Hapa amezungumza kina Mama Levo, lakini tunaelewa kabisa kwamba tukitoa mama tutapata baba, au sio? Waendelee kuwatukana watu unaotaka wakuheshimu. Sasa hii hali imeweza kuonyesha wazi kabisa kwamba hawa wawili wapo katika hatari kubwa sana. Diamond Platinumz na Harmonize wapo katika hatari kubwa sana. Na kitu kingine ambacho Harmonize aliweza kuongezea, akaandika, mkisha kosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka, rudini studio, subirieni Afrima. Sasa haya yote Harmonize aliweza kuyaposti na hili aliweza kuposti masaa 9 yaliyopita. Jambo hili bana limeweza kuzua mengi sana. Bana, watu baadhi wameweza kuzungumza kwamba Harmonize design kama kuna kitu ambacho labda anakitafuta kutoka kwa Diamond Platinumz, lakini mpaka sasa tujaona kabisa Diamond Platinumz kuweza kumjibu. Labda kuna kitu ambacho huenda tusubirie kitakavyokuwa, lakini hali halisi ya kwamba hali halisi ya sasa of course Diamond Platinumz na Harmonize hali imefika pabaya sana, na watu baadhi wameweza kushauri inabidi bana vikao vya watu wazima bana viweze kukalika na waweze kuchukuliwa hatua. Vijana kama hawa ni vioo vya jamii, basi waweze kuangaliwa namna gani wanaweza kuwekwa chini pamoja na kuweza kurekebishwa, kwa sababu hali imekuwa ni nzito sana, kwa sababu yao kuna baadhi ya watu wanakosa vitu vingi sana. Anyway, wewe mfuatiliaji wa King Po TV una lipi la kuweza kuzungumzia kuhusiana na sakata hili hapa? Basi lolote lile, angusha comment zako hapo chini, sawa kabisa kusubscribe, kutani on notification, lakini pia kuweza kubonyeza hicho kidole cha like hicho, utakuwa umetisha kina manoma. Mimi sina la ziada kabisa, nashukuru Mungu kwa kuwa nawe mpaka hapa ulipofika. Mungu akubariki sana. Hii ni King Po TV, the best quality.